JBM Online TV. JBM Online TV leo inakuletea programu bora kabisa ambayo ni miongoni mwa programu ambayo imeletwa na wanafunzi wako wa mwaka wa tatu Chuo Kikuu Mzumbe Ndaki ya Mbeya. Hii ni programu bora kabisa ya kipindi cha shule ya Sabato ambayo imefanyika leo na tarehe 9 mwezi wa 7 na mwaka 2022. Hii ni programu ya kipindi cha shule ya Sabato ambayo imefanyika katika kanisa la Mbeya mjini. Mbeya mjini ni miongoni mwa makanisa makubwa kabisa hapa jijini Mbeya, makanisa ya Waadventista wa Sabato.
Juu ili tuweze kuifikia jamii inayotuzunguka.
Vijana hawa wanajiita Finalist kutoka Chuo Kikuu Mzumbe Ndaki ya Mbeya.
Dunia leo inahitaji upendo wa Mungu.
Leo wamekuletea programu bora kabisa ya kipindi cha shule ya Sabato.
Swali, je, ni nani atakayefunua upendo wa Mungu?
Naamini utabarikiwa. Endelea kutazama na endelea kutazama.
Ni mimi na wewe tukiwa washiriki wa kanisa kupitia shule ya Sabato.
Mungu akubariki.
Nimkaribishe mwenzangu aweze kuendelea.
Bwana ni mwema na wakati wote. Bwana ni mwema tena na wakati wote. Naam, nitaendelea pale alipoishia mwenzangu, lakini kitu ambacho nitaenda kukiongelea ni kwa nini tuifikie jamii. Sisi kama kanisa, swali hili tunaulizwa kwamba ni kwa nini tuweze kuifikia jamii. Mwandishi anasema kwamba tunahitajika kuifikia jamii kwa sababu malaika wa shetani wameestablish umiliki juu ya watu wa Mungu. Malaika wa shetani wamejiwekea umiliki kwamba wanadamu ni roho zao. Sasa sisi tunahitajika twende tukaifikie jamii ili tuweze kuwafundisha habari njema ya utukufu wa Mungu. Mimi na wewe kama unavyofahamu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Bwana anahitaji atutumie vyema mimi na wewe kuweza kuifikia jamii na roho ziweze kuongolewa. Kuna baadhi ya njia mwandishi hapa ameziweka kwamba ni kwa namna gani tunaweza kuifikia jamii. Moja akasema kwamba ni huduma kwa jamii. Huduma kwa jamii ni moja ya njia muhimu sana ambayo inaweza ikawafikia direct kabisa, moja kwa moja watu wa Mungu au na watu wengine wa mataifa, na wakaweza kumuona Mungu. Huduma kwa jamii, Waingereza wanasema, kuna msemo mmoja wanasema action speaks louder than words, kwamba matendo yanaongea zaidi kuliko maneno. Ukimfikia mtu direct alikuwa na shida fulani, nadhani yani kwenye memory yake kitabaki kitu fulani ambacho kitamjenga zaidi kiroho. Sio tu kumwambia kwamba mtu wa Mungu, mtu anaumwa, wewe unamwambia utapona, utapona mtu wa Mungu, tukuombee sana. No, inabidi uchukue hatua, mpeleke hospitali, yule mtu atakukumbuka sana katika maisha yako. Tuache kuongea ongea, tufanye vitendo. Lakini kitu kingine cha muhimu ambacho amesema hapa, anasema ni kwamba kufundisha na kuponya. Fundisha na kuponya. Tunapokuwa tunaenda kuifikia jamii, tunabidi tuweze kuwafundisha kama Kristo yeye mwenyewe alivyofanya. Alipokuwa akipita huku na kule, alikuwa akifundisha na alikuwa akiweza kuponya roho mbalimbali ambazo zilikuwa zinasumbuliwa na shida mbalimbali. Yule mama aliyekuwa anatokwa na damu, Bwana aliweza kumponya. Kwa kushika tu pindo la vazi pia aliweza kufanyaje? Aliweza kumponya. Kwa hiyo kwa kupitia huduma hizi mbili, tunaona kabisa kwamba watu wa Mungu wanaweza kuokolewa direct kupitia matendo yetu ambayo ni yangu mimi na wewe. Lakini kitu kingine ambacho ni cha muhimu sana ambacho tunaanza sisi kama washiriki wa shule ya Sabato ni kwenda direct kwa wale watu. Anasema kwamba kama tungekuwa tunatumia hii huduma binafsi ya kwenda kuwafikia hawa watu, haya mahubiri tunayokuwa tunayafanya tusingekuwa tunayafanya. Huduma binafsi ni huduma ambayo inasaidia sana kwa kiasi kikubwa kuweza kuongoa watu wengi zaidi kuliko hata haya mahubiri ya hadhara tunayofanya ambayo tunatumia muda mwingi, tunatumia pesa nyingi. Kwa hiyo mwandishi anatuasa kwamba tuweze kutumia hii huduma binafsi ya kuweza kwenda na kuweza kuwafikia watu wa Mungu na wakaweza kumuona kwa njia hii ya huduma binafsi. Kana hii kwamba action speaks louder than words, matendo yanaongea zaidi kuliko nini? Kuliko maneno. Nimkaribishe mwenzangu aweze kutoa wito na Bwana awabariki.
Wito. Watu wengi leo wanaishi katika jangwa, mahali ambapo hapana chakula, maji, mahali ambapo hapana tumaini lolote. Wewe na mimi tunahitajika leo kuwafikia hao watu.
Niliona kuwa katika maongozi ya Mungu kuwa wajane, yatima, vipofu na wasiosikia, vilema, watu walioathirika kwa njia mbalimbali wamekuwa karibu na uhusiano wa Kristo kwenye kanisa la Mungu ili kuwapima watu wake na kukuza tabia zao. Malaika wa Mungu wanatazama jinsi gani tunavyowatendea watu wanaohitaji huruma yetu, upendo. Mungu awabariki sana.
Bwana ni mwema.
Wakati wote
Jamani, tumeambiwa tuwatendee watu kwa kupitia huruma na nini?
na matendo.
Amina.
Yeah. Sasa kwa wakati huu nipende kutoa mtihani kidogo kwa wanadarasa. Naona leo wamepoa sana sana sana, yaani kila mtu namuona amejikunja sana. Nitoe mtihani kidogo ili kila mmoja achangamshe walau hata akili kidogo. Fungu la kukariri la siku ya leo limetoka katika kitabu gani? Nitataja yeyote kwa sababu nawafahamu wote kwa majina. Fungu la kukariri linatoka kitabu gani? Na hesabu mpaka 3, alafu nitamtaja mmoja. Moja,
2,
2,
3.
3. Mzee Popat, fungu la kukariri linatoka katika kitabu gani? Bwana ni mwema na wakati wote.
Wakati wote. Bwana ni mwema.
Mtu mmoja kutoka Moches atuambie fungu la kukariri linatoka kitabu gani? Na mkishindwa hapo, madaktari mtakuwa mmetuangusha sana. Amina sana. Hujaibia, leo ni Sabato. Basi Bwana akubariki. Ni wakati mzuri ambao tunatakiwa tusikilize somo gani?
Tunatakiwa tumsikilize ripota wetu. Alisema endapo sio tu somo lililoandaliwa kwa ajili ya kukuza kanisa, lakini pia wana Mzumbe finalisti wanajiita hivyo, walifanya kitu.
Wanamzumbe. Okay. Tumkaribishe ripota wetu. Ripota wetu tunamkaribisha.
Kwa mara nyingine tena nimerejea tena ili kuripoti yale machache ambayo finalist wa Mzumbe walifanya wakiwa sehemu ya washiriki wa kanisa la Mbeya mjini.
Karibu. Naam.
Tulifanikiwa kushiriki shughuli mbalimbali katika kanisa la Mbeya mjini ikiwa ni pamoja na kufanya usafi wa kanisa letu. Lakini tukiwa sehemu ya kanisa, tunajua kazi kubwa tuliyopewa na Bwana ni kazi ya kuhubiri Injili au kazi ya utume. Basi tulifanikiwa kuendesha effort ambayo ilipangwa na kanda katika eneo la Chunya. Lakini vile vile kwa namna moja ama nyingine tumekuwa tukishiriki katika effort mbalimbali ambazo zimekuwa zikirushwa, kwa mfano effort ya Kizota Net Event, Nyamongo Net Event, lakini pia pamoja na effort inayoendelea ya Karatu Net Event. Sambamba na hilo, ndugu mwenyekiti, kupitia effort ambazo zimekuwa zikiendeshwa, watu mbalimbali wameweza kubatizwa.
Naam. Amina sana.
Tunao wanafunzi ambao tulianza nao ambao walikuwa sio Waadventista wa Sabato, lakini kupitia effort ambazo zimekuwa zikiendeshwa waliweza kubatizwa. Mnasemaje?
Amina.
Amina.
Mnasemaje?
Amina.
Lakini tukiwa kama sehemu ya kanisa hatukubaki nyuma, tumekuwa mstari wa mbele katika kueneza kazi ya Mungu kwa makoo yetu pamoja na vipaji vyetu tulivyopewa na Mwenyezi Mungu. Mpaka sasa tumefanikiwa kuacha santuri sauti, yani audio, lakini pamoja na santuri muonekano. Moja ipo jikoni inapikwa, soon as possible itakuwa released.
Bila shaka tutakuona na Biblia. Tusije tukaanza kutafutana hapa. Wangapi wana Biblia? Sasa sitaki mnyooshe mikono, nataka mnyooshe Biblia. Wangapi wana smartphone zenye Biblia? Kwa sababu sasa hivi ulimwengu umekuwa wa kidigitali zaidi, si ndio dada Mary?
Ndio.
Watu hatuna hard copy, tuna soft copy, si ndio?
Tunaogopa kubeba vitu vingi sana.
Nimkaribishe yule wa utume, ripota wetu kutoka nchi za mbali.
Kweli ameshafika?
Hatimaye amefika. Bwana ambariki sana.
Tukiwa mubashara kabisa kutoka katika kituo chetu cha Mbeya mjini katika studio zetu za Mzumbe TV, tutapata taarifa kutoka kule nchi ya Bolivia. Kutoka nchi ya Bolivia, wakati Tanzania tunaendelea kuenjoy, wakati Tanzania tunaendelea kupata raha za kuabudu, kule nchi za wenzetu wanapata shida kutokana na ugonjwa tandavu kabisa, ugonjwa wa Uviko 19. Kutoka kule Bolivia na ripota wangu aliyeko kule, tutapata taarifa fupi inayosema muujiza panapogonjwa tandavu, yani Uviko 19. Ripota wangu kule Bolivia, ukiwa hapa studio zetu za Mzumbe TV, naomba utupatie taarifa fupi. Ni nini chanzo cha katazo huko nchini Bolivia?
Mnamo mwaka 2019 dunia kwa ujumla ilishuhudia janga kubwa la ugonjwa wa korona. Ugonjwa huu ambao ulisababisha makanisa kufungwa, lakini na ibada mbalimbali kuzuiwa. Katika nchi ya Bolivia tumeshuhudia makanisa mengi yakifungwa na huduma za ibada zikisitishwa.
Je, ripota wangu kutoka huko Bolivia, unadhani ni hatua zipi ambazo zilichukuliwa na kijana mmoja aliyekuwa miongoni mwa Waadventista wa Sabato ambaye naye alikuwa ni miongoni mwa watu waliokatazwa kufanya ibada huko? Ni hatua gani zilichukuliwa pamoja na kijana huyo?
Katika kipindi chote cha zuio la ibada katika mji mzima katika nchi ya Bolivia, kijana Guillermo aliomba kwa dhati akifikiria ni namna gani atamwabudu Mungu wake katika wakati huu mgumu. Na ndipo alipata mawazo na mafunuo kutoka kwa Mungu yaliyomuonyesha aweze kutoka mjini na kuelekea kijijini ambako anaweza kumwabudu Mungu wake kwa uhuru, na zaidi ya yote akiendelea kupokea baraka chini ya milima ambayo ilikuwa na barafu wakati wote.
Ndugu mpenzi mtazamaji wa Mzumbe TV, yani wakati wewe unaendelea kukaa mjini, kung'ang'ania mjini, kuna watu ambao wana wito na wameitwa na Mungu, wanafuata lile agizo la nabii wetu Mama White wakienda kule vijijini. Je, ripoti wangu kutoka kule Bolivia, unadhani ni nini hasa kilichoendelea kuwapa tumaini watumishi wale, pamoja na kusema walikuwa katika mazingira magumu, yaani huko kilimani, huko misituni kabisa? Ni nini kiliwapa tumaini, akiwemo na kijana huyo Guillermo?
Baada ya maombi ya dhati ya kijana Guillermo, vijana wenzake 8 waliungana pamoja naye katika sabato ya kwanza. Lakini kadri walivyohudhuria katika eneo lile la milima na kuomba, baada ya siku chache zaidi ya watu 100 kutoka katika makanisa ya Waadventista wa Protestant pamoja na wengine wa dini za Kikristo waliungana katika siku ya Sabato kumwabudu Mungu. Na hiki ndicho kilichowatia tumaini sana, kwani walikumbuka ahadi ya Mungu katika Wafilipi sura ya 4 mstari wa 19 isemayo, na Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji kwa kadri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu.
Pamoja na kusema kwamba watu walizubaa katika ulimwengu huu kutokana na ugonjwa tandavu Uviko 19, bado watu kule nchini Bolivia waliendelea kumwabudu Mungu, ikiwemo na kijana huyo Guillermo. Je, unadhani pamoja na kusema kwamba ulimwengu uliendelea kuzubaa, ni kiasi gani mambo ya utume yaliweza kuenea huko nchini Bolivia? Ripota wangu, nipe taarifa kamili.
Kwa kadri ulimwengu ulivyozidi kuzubaa na kuzubaishwa na janga la korona, wenzetu katika mji mdogo wa El Alto walizidi kumwabudu Mungu, na hivyo waliweza kufanikiwa kufungua makanisa katika mji huo. Inasemekana ya kwamba hakukuwa na kanisa lolote la Waadventista wa Sabato, na mpaka sasa kuna kanisa moja ambalo limeanzishwa katika mji huo.
Je, ni watu wangapi walijitoa maisha yao ili kubatizwa na kumkiri Yesu hapo kilimani?
Baada ya safari ya zuio la kuabudu, watu 100 waliohudhuria katika maombi kila Sabato walifanikiwa watu 13 kubatizwa, na hata sasa kanisa linamiliki waumini 50 ambao wanaabudu katika ukumbi wa kukodisha kila Sabato.
Amina. Basi tukiwa live kabisa, mubashara kabisa katika kituo chetu cha Mzumbe TV, tupate taarifa fupi kutoka huko katika jiji la Bolivia.
Taarifa za utume kutoka katika jiji la Bolivia. Somo hili huzingatia mkakati wa Injili wa Nitakwenda, hasa mkakati namba 1 usuo, kuhimiza dhana ya utume ulimwenguni na kujikana nafsi kama jukumu lisilowahusu wachungaji peke yao, bali pia kila muumini, kijana na mtu mzima, kushiriki furaha kumshuhudia Kristo na kufanya Na kufanya wanafunzi. Na lengo namba 5 la ukuaji kiroho ni usulo kufanya wanafunzi watu na familia zao waishi maisha yaliyojazwa na Roho Mtakatifu. Jitihada za miradi ya uanzishaji kanisa katika mji wa El Alto na miji mingine mitatu nchini Bolivia hudhihirisha mkakati namba 4 wa utume, kuwezesha taasisi za Kiadventista kujenga uhuru, afya bora na tumaini kupitia Yesu Kristo na kurejesha ndani ya watu sura ya Mungu. Kwa maelezo zaidi nenda kwenye tovuti I Will Go mwaka 2020. Bolivia inaongoza duniani kwa kuwa na mwanadamu mkubwa na mwamba mkubwa wa chumvi ulioenea eneo la kilomita za mraba 10,582 uliopo kimo cha mita 3656 kutoka usawa wa bahari. Mwamba huo una hazina kubwa ya madini ya lithium. Kihispania ndiyo lugha rasmi nchini Bolivia, japokuwa zipo lugha zaidi ya 36 za wenyeji. Za wenyeji mashuhuri zikiwa tatu, yaani Aymara, Guarani pamoja na Quechua. Mungu awabariki.
Amina. Basi ripota wangu, naomba ungenitambulisha huko ni nani kabla hatujatoka hapa studio.
Amina.
Kwa majina naitwa Mashauri Elia B, ni mwanafunzi wa Mzumbe mwaka wa 3.
Basi kutoka hapa studio zetu katika kundi la Mzumbe TV ulikuwa nami Melina Marema, na nikuache uendelee kutazama vipindi vingine na usikae mbali na TV yako. Mbarikiwe.
Amina.
Bila shaka na sisi tulikuwa kwenye TV siku ya leo, si ndio?
Ndio.
Bwana awabariki sana kwa kutazama, na hatuna mengi zaidi ya kuwapatia katika siku ya leo, lakini niwakaribishe wale wote ambao wamehudumu siku ya leo wapite hapa mbele kwa ajili ya utambulisho, wakati mwaka wa tatu wote pia wakipita mbele kwa ajili ya kutupatia wimbo wa mwisho pamoja na ombi.
Shukrani zetu twatoa kwa Mungu muumbaji wetu, ametulinda hadi leo hii tunahitimu masomo yetu. Shukrani zetu twatoa kwa Mungu muumbaji wetu, ametulinda hadi leo hii tunahitimu masomo yetu. Pasipo wewe Mungu wetu, tusingeweza kufikia leo. Ni mengi magumu umetuvusha, twalisifu jina lako. Pasipo wewe Mungu wetu, tusingeweza kufikia leo. Ni mengi magumu umetuvusha, twalisifu jina lako. Wapendwa mnaobaki, dumuni katika pendo, mshikamano, umoja na amani, viwe ni wimbo maishani mwenu.
Kwa upendo mkionyana,
Naye Mwokozi